Kutumika kwa ajili ya kuwapatia mikopo wanafunzi. Ninamwomba sana Mheshimiwa Waziri aje atueleze kwa nini fedha hizi zinapelekwa kwenye maendeleo badala ya matumizi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumezungumza miaka mingi na mimi kabla sijawa mbunge nilikuwa nafuatilia bunge hili. Kwa muda mrefu tumekuwa tukihangaika na kuifanya idara ya ukaguzi kuwa wakala wa ukaguzi wa elimu Tanzania. Elimu ya Tanzania hii dawa yake iko kwenye ukaguzi. Elimu ya Tanzania ili iwe bora lazima kuwe na mtu ambaye anaiangalia kila siku. Idara ya ukaguzi ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, leo Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Naibu Spika, fedha inazopewa ni kidogo sana. Nenda kila kona ukaangalie idara ya ukaguzi, wana hali mbaya ya kiufedha. Magari yao hata matairi hayana, magari yao hata mafuta hayana. Uwezo wa kukagua kwa maana ya kapasiti ya wafanyakazi ni kidogo. Leo kwenye bajeti hii ukaguzi wametengewa 20% peke yake. Fedha hizi ni kidogo sana. Sisi tulikuwa tunadhani kwamba tunapiga hatua, tunakwenda mbele kwa kuifanya idara hii kuwa wakala maalum wa ukaguzi wa elimu nchini, ili quality assurance tunayoizungumza kila mara iweze kuwa na uhakika zaidi. Lakini leo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaona tunarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Ninaomba sana idara hii iangaliwe, wafanyakazi wake, miundombinu pamoja na vitendea kazi wapatiwe ili tuweze kukagua elimu ya nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo nataka nilizungumzie ni kilimo. Kilimo kimetengewa trilioni 4.9 na kinabeba trilioni 1.6 na kimebeba asilimia 4.9 ya bajeti yote ya serikali ukiondoa madeni. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka wa 2015 kilimo walikopesha matrekta 180 na 2014 walikopesha matrekta 118. Mwaka wa jana wamekopesha matrekta 74 peke yake. Na mwaka huu tunarudi nyuma tena. Tulikuwa tunaamini kwamba kilimo ndio idara, sekta ambayo inaajiri Watanzania wengi zaidi. Tulipaswa kuweka nguvu zaidi pale kuliko kuiangalia kwa namna ambayo tunaiangalia hivi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nikwambie mwaka huu wa kilimo na msimu huu wakulima wa pamba hawana habari njema wanayoielezea. Mbegu waliopewa haijaota. Nenda Bukombe pale wakulima wanalalamika mbegu waliopewa 73% tu ndio iliyoota, haikuota. Wamepewa madawa ya kuua wadudu, hayakuua wadudu. Lakini wakulima hawa hawana namna ya kufidiwa. Ninakuomba Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili tuiombe serikali, wakulima ambao walipelekewa madawa ambayo hayakuua wadudu, wakulima ambao walipelekewa mbegu ambazo hazikuota, serikali ije na commitment ya kuwafidia watu hawa, kwa sababu wametumia nguvu kubwa kuwekeza pale, wametumia na kilimo hiki ni mara moja baada ya mwaka mmoja. Tusipowapa kifuta machozi watu hawa, nataka niwahakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka mzima watu hawa watakuwa maskini kwa sababu kile wanachokitarajia hawatakipata. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie vile vile kwenye eneo la wachimbaji wadogo wadogo. Wilaya yetu ya Bukombe na mkoa wa Geita kama unavyofahamu ni mkoa ambao una dhahabu nyingi. Uchumi wa Geita unategemea dhahabu, na ndio maana hata Mheshimiwa Serukamba alivyosema katika mikoa maskini, indicators au vigezo walivyovitumia kuifanya Geita kuwa mkoa wa pili kwa umaskini Tanzania, hata mimi ilikuwa inanisumbua. Ninakuomba sana Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, fedha za ruzuku kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo tuzipeleke. Milioni 900 hizi tulizozitenga zisiishie kwenye makaratasi, ziende kwenye reality. Tuwapelekee wachimbaji wetu wadogo wadogo waweze kuchimba kisasa ili waweze kujikwamua kiuchumi. Wananchi wa Geita, vijana wengi uchumi wao na hasa wa Bukombe wanategemea uchimbaji wa dhahabu. Ukienda huko kila mmoja anakuuliza ni lini mnatuletea maeneo. Nimemshikia Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kuanzia mwezi wa 7. Ninaomba Mheshimiwa Spika, mwezi wa 7 iwe kweli wachimbaji wadogo wadogo waanze kuchimba. Tusianze tena kuambiwa bado tuko kwenye michakato. Jamani, wamesubiri michakato muda mrefu, sasa hivi wanahitaji kuona matokeo ya kuchimba na wanapatiwa eneo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie kidogo ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki ni eneo ambalo kwa wilaya ya Bukombe limeajiri Watanzania wengi sana. Wako watu zaidi ya 6,000 wameajiriwa kwenye sekta ya ufugaji wa nyuki. Lakini watu hawa hawana mtu wa kuwasaidia. Wanafanya kwa mizinga ya kienyeji. Nimeangalia takwimu kwenye hali ya uchumi wa nchi Kuanzia mwaka 2010 sekta ya ufugaji wa nyuki inashuka. Mwaka 2010 tani 428 tu. Mwaka 2011 tukashuka tukavuna tani 343. Mwaka 2012 tukashuka tukavuna tani 103. Mwaka 2013 tukashuka tukavuna tani 83. Mheshimiwa Naibu Spika, wafuga nyuki hawa wakipewa fedha kidogo tu kwa ajili ya kuwa na mizinga ya kisasa, kwa ajili ya kuvuna kufuga nyuki kwa namna ya kisasa, nataka nikuhakikishie inatoa ajira kubwa sana kwa Watanzania na hasa wananchi wa Bukombe. Ukienda Uyovu, ukienda Namonge, kule kote wananchi wa kule wanategemea ufugaji wa nyuki.